Kidiplomasia, ikifika wakati huo wanapatikana. Na mfano mmoja mzuri ambao nafikiri siku tukipata nafasi ya kujadiliana uhalali na uwezo wa Chama cha Mapinduzi kubadilika, tutakuja kuambia, angalieni kama Marekani kwa mfano, wana vyama viwili vile, kila chama unakiona kinapokuwa. Kuna chama kina demokrasia hali ya juu, alafu kuna chama cha kina George Bush na chenyewe kina misimamo yake. Sasa hiyo wao wana vyama viwili, lakini sisi ndani ya CCM tuna sura zote mbili. Ndio maana wakati nchi ikihitaji mtu mkali, mwenye maamuzi, mwenye nini, asiyesikiliza, akiamua kitu kinakwenda kinakwenda, tunawapatia. Tukihitaji mtu mpole, mshirikishaji, mwenye kukubali, tunawapatia. Maanake CCM ina kila aina ya mtu unayetaka. Si mzee wangu nimekupatia kidogo. Kwa hiyo mabadiliko yetu haya ni matokeo ya mahitaji. Na kwenye mahitaji kuna mambo mawili, kuna external force, kuna internal force. Inawezekana ndani ya chama tunahitaji mabadiliko ya kwetu. Vuguvugu hilo linatengenezwa na wanachama, ikafika mahala kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu akasema no, now we need change. Alafu na wakati tunasema lakini tunakosikia kule nje, nafikiri kuna jambo inabidi tulifanye. Nafikiri kuna jambo tulifanye. Jamani, hebu mwisho siku tufanye. Kwa hiyo na inaweza kuwa na picha hiyo, lakini bottom line ni kwamba ni CCM ndio chama chenye hazina ya watu waliojaa sifa na heshima zote. Wewe mzee wangu ulitegemea kuniona mimi shehe nimekaa hapa kwenye kiti? Na Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee kinachowafundisha watu duniani kutokumdharau mtu kwa sababu ametoka kwenye nafasi. Ni CCM tu, kwa sababu inakuonyesha kabisa kwamba huyu uliyemdharau leo hii, kesho huwezi kujua. Kwa hiyo hata mimi nafundishwa walioko nje ambao hawana nafasi kama nilionayo, napaswa kuwaheshimu. Sababu kesho naweza kukaa kwenye kiti kama hiki, alafu nikahitaji msaada wao wa kunisemea tu niende kuwa sehemu fulani na nafasi fulani. Jamani wanahabari, nimewaiteni na ningeomba huo mlango apatikane mtu hata ukaa nje basi, kwa sababu mtu anapofungua kufunga na hisi nyinyi kwa upande wa mnao rekodi hampati kitu kizuri. Wanahabari, nimewaiteni leo hapa Zanzibar katika afisi kuu. Tunasema ndio mtu anaanza. Au kama wale watu wa simu wanaambia jamani wazime simu alafu ndio. Kwa hiyo umemaliza au tukupe tena muda? Kwa sehemu moja waambia watu wazime simu, kuna simu moja ilizima dakika 3. Wanahabari, tumewaiteni hapa kwenye ofisi zetu Unguja kusema nanyi juu ya jambo jema muhimu na bora kutokea katika chama chetu. Itakumbuka tumekuwa na semina ya siku 3, siku 2 ya wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, na katika semina hiyo kulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo chama kilipata nafasi ya kuwasikiliza mawaziri wa sekta husika. Pata nafasi ya kumsikiliza waziri wetu wa nishati, alielezea habari ya mradi wetu mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere wenye uwezo wa kutupatia umeme megawatts 2115 juu ya hali halisi, mikakati walionayo wizara na namna ambayo wanakabiliana na changamoto zilizopo sasa. Lakini pia halmashauri kuu ilipata nafasi ya kusikiliza na kujadiliana juu ya mambo ya kimapinduzi yanayofanywa na Wizara ya Mipango katika upande wa mashirika yetu ya umma. Lakini kama vile haitoshi, tulipata nafasi ya kupita kwenye mambo mengi kadha wa kadha, ikiwemo na ujenzi wa daraja la Magufuli kule Mwanza, ikiwepo na swala zima la ilani na utekelezaji wake kwa huku Zanzibar. Tupata nafasi nzuri ya kusikiliza makamu wa pili wa rais pamoja na waziri wetu wa fedha Saada Mkuya. Kwa hiyo tulipata semina nzuri ambayo iliongeza upana wa uelewa wa wajumbe wa halmashauri kuu na ililiziwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi iwe inafanyika hivyo ili kuwafanya wajumbe wa halmashauri kuu ambao ni viongozi wa chama chetu katika ngazi za mikoa, akiwemo katibu wa mkoa, mneki pamoja na mwenyekiti na wale wajumbe wa neki kutoka bara au wale wanaitwa wakapu. Lengo ni kuongeza uelewa na kutoa nafasi ya chama kushiriki katika kujenga taifa katika vikao vyetu vya chama. Na utamaduni huu kwa pamoja, halmashauri kuu ya CCM Taifa imempongeza sana mwenyekiti wetu Dr. Samia kwa namna ambavyo ameridhia na kuwaleta mawaziri kuja kutoa maelezo kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, ili halmashauri kuu ipate kuhoji, ipate kujadili, ipate kuunga mkono kile kinachofanywa na serikali. Kwa maelezo hayo pia tulipata nafasi nzuri ya kujua mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa, namna ambavyo chama kimejipanga, lakini sambamba na hilo kujadili habari ya maadhimisho ya sikukuu ya CCM ya kutimiza miaka 47 Februari 4, 2024. Na kwa maelekezo ya viongozi wetu hawa wakubwa chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia ni kwamba sasa sherehe zote za maadhimisho ya CCM ya miaka 47 zitafanyika kwenye kata au wadi nchi nzima. Maana yake utafanyika uratibu mkubwa kupitia sekretarieti yetu ya taifa ikishirikiana na mikoa na kuhakikisha kwamba wanachama wapenzi wakereketwa wanashiriki kikamilifu katika ngazi yao ya kata na kuonyesha miradi yote iliyotekelezwa, ufanisi wa vikao vyetu vya kikatiba vya matawi na mashina, mchango wa watendaji wa kazi au watendakazi na wanachama wetu katika ngazi ya kata, lakini pia kujadiliana namna gani wangetamani kuona chama chao kinafanya, ikiwa pamoja na kusimika bendera katika nchi nzima kwenye matawi na mashina, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza kukijenga chama ndani ya chama na chama ndani ya umma. Kwa kauli moja, wajumbe wa halmashauri kuu wa CCM wamempongeza sana mwenyekiti Dr. Samia kwa namna anavyojenga maridhiano, kwa kuwa na tabia njema ya kutaka kuwatanguliza wenzake na kufanya ushirikishwaji wa ujenzi wa taifa letu kama taifa moja, nchi moja, bila kubagua mtu, chama, kabila, elimu, kipato wala hata ukanda. Lakini sambamba na hiyo, halmashauri kuu imempongeza sana Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kwa kutimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu, sherehe ambazo zimefana na sisi wote tumeshiriki na Watanzania wameona namna gani ambavyo kwa kweli wazee wetu hawa na waasisi wetu wakiongozwa na Abeid Amani Karume walivyopigania taifa hili na kuhakikisha kwamba tunajikomboa kutoka kwenye makucha ya unyonyaji na unyanyasaji na kuwa taifa huru lenye uwezo wa kupanga maendeleo yao bila kubuguziwa. Sambamba na hilo, wamempongeza pia kwa kazi nzuri anayofanya utekelezaji wa ilani. Nyinyi wote mnaona miradi kadha wa kadha ikitekelezwa, ni sehemu ya kiashiria cha kwamba nchi yetu na taifa letu tunaenda pazuri ukilinganisha na kule tulikotoka. Na kauli hii watu wengi wangependa kuifahamu. Tunapowapongeza viongozi hawa, haina maana kwamba tunabeza viongozi waliopita, kwa sababu kila awamu inakuja na mazuri ya kuboresha kutoka pale. Na ukimsikia mtu haijapata kutokea, hana maana kwamba kule haikutokea, na penyewe kuna mambo yalifanyika ambayo hayakupata kufanya nini. Sasa kuna watu wengine wakisikia haijapata kutokea, sema jamani, mbona mnazidisha? Hata mwaka huu kwa mfano, sherehe za mapinduzi miaka 60 ukilinganisha na mwaka jana haikupata kutokea. Kwa hiyo mwakani tunaamini pia sherehe za mapinduzi zitakuwa bora zaidi kuliko mwaka. Manake CCM na watumishi wa serikali wanafanya kazi kwa kuvunja rekodi zao wenyewe. Hata ukirudi nyuma miaka 10 utakuta kuna mambo mazuri makubwa yalifanyika kwa wakati huo hayakuwahi kutokea. Baada ya kusema hayo, nao furaha kwenu kuwatangazia kwa mapenzi hayo hayo mema alionayo Dr. Samia, mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kufanya ziara ya mikoa minne katika mji wetu wa Unguja, na baadaye atatupa ratiba katika upande wa Pemba. Ziara hiyo ni ziara ya kichama Na katika ziara hii ya kichama atatembelea mikoa minne, atafanya shughuli mbalimbali za kichama, atakagua miradi ya maendeleo ya kichama, atafanya mikutano ya kukutana na wanachama na viongozi na wapenzi na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa yote hii minne. Na ratiba hii inaanza kesho tarehe 17 na itakwenda mpaka tarehe 18. Kwa ni habari njema kwetu sisi wana CCM, wapenzi wakereketwa, kujitokeza na kumlaki mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika ziara yake hii ya siku mbili katika mikoa minne. Na kwa ufanisi mkubwa ningetamani kutaja mkoa hiyo. Katika mikoa hiyo minne tunaanza na mikoa Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, Mjini na mkoa wa Magharibi. Kwa hiyo mikoa hii yote minne mwenyekiti wetu wa chama atapata nafasi ya kukutana na wanachama, wapenzi wakereketwa, kukagua miradi ya maendeleo ya chama, lakini pia kuongea na wananchi kupitia vyombo vya habari na mikutano itakayokuwa imeandaliwa katika maeneo hayo. Ni rai yetu Chama cha Mapinduzi kualika Watanzania wote walio katika haya maeneo na wale watakaopata nafasi ya kufuatia katika vyombo vya habari ya kwamba washiriki kikamilifu. Na bahati tulionayo anapotutembelea mwenyekiti wa chama ambaye ni rais wa nchi, manake hata zile changamoto tulizokuwa nazo tulizohitaji kumuona rais wa nchi anazitatua, basi inakuwa ni fursa nzuri kwake kuzisikia na kuzitolea majibu kwa ajili ya maendeleo si tu ya Wanaunguja, Wazanzibari, bali ni ya Watanzania kwa ujumla. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kuna swali? Mzee, nimeeleweka? Jamani, mbona
Mimi na swali lakini nje ya ile ulio.
wewe uliza tu mzee, hapa kiwanda kipo.
Okay, naitwa Jesse natoka kampuni ya Mwananchi Communications. Juzi wakati unazungumza ulisema kuhusu Chadema kwamba
Bala hii imezima hii. Basi kwa sababu sijaivaa.
unawaita kwenye mdahalo mkae pamoja mzungumze, alafu wananchi wataona kwenye nani mwenye hoja, aidha kwenda kwenye maandamano au kufanya shughuli za maendeleo. Lakini wenyewe wamejibu wakasema, wakatoa masharti matano kwa maana ya kwamba ili kwenda kwenye huo mdahalo, lakini miongoni ni kwamba kuondoa ile miswada bungeni na vitu vingine. Pengine unaona hiyo hali, hayo masharti yanakubalika au yatawezekana au kwa namna gani mtaenda katika eneo hilo?
Umekaa mbali, ningetamani ungekaa kwenye hii kiti afu nijibu. Hebu nijibie hilo swali. Mmoja kaomba mdahalo ili tujadiliane. Alafu wale wenye tena amesema mdahalo wenyewe mchague wanahabari mnaowataka, mchague chombo mnachokitaka, mchague mahala mnapopataka. Alafu mimi nitaenda tu. Tafasiri yake ni kwamba tumewapa mpaka nafasi ya kuandaa watu wa kuuliza maswali magumu, mepesi, marahisi, ya uchokozi. Sasa hayo ndio majibu. Nakuuliza wewe hapo ungejibu vipi wewe?
Mimi kwangu ningejibu vingine, lakini sasa kwa kuwa
Sasa tunaambizana ndugu yangu, wewe ungejibuje?
siwezi kumjibia mtu
Wewe
kwangu mimi nafikiri ningejibu vingine, pengine naweza nikajibu ambacho
mimi nauliza swali, wewe ungejibuje?
kwangu mimi sasa siwezi nikasema ambacho kwa sababu haikuwa sio sehemu yangu.
Si nimesema ni wewe. Binadamu yoyote akisikia swali na yeye anaandaa majibu yake, si ndio? Wewe ungesemaje? Basi ngoja nikuulize, masharti hayo yanahusiana na mdahalo?
Sasa kwa sababu wenyewe wamesema wewe ndio
No, mi nilichoelewa ni kwamba ni watu wazima, wale viongozi ni watu wazima, wana uwezo wa kupima pia. Kwa hiyo wamepima wakaona njia rahisi ya kuchomoka kwenye mdahalo ni ipi, wakaiona ndio hiyo. Hiyo ni njia ya kukimbia nini? Ni njia ya kukimbia mdahalo, kwa sababu huwezi kuniambia mimi nikavunje sheria, sababu walichokisema katika masharti yao ni kuvunja sheria. Sasa kweli wewe, chama kinachoongoza kwa demokrasia, utawala bora, Chini ya Dr. Samia anayeongoza kuchukua tuzo. Hivi unajua katika viongozi bora duniani 10 rais wetu yupo. Na kwa Afrika katika viongozi bora watatu yupo. Moja ya msingi wa rais wetu, kwa sababu ni kinara na kiongozi wa maliziano, hawezi kuwa sehemu ya kuvunja sheria. Wanachokitaka wao wakavunje sheria. Yaani uende pale sasa, wewe ukienda haya, wewe unaendaje kutoa mswada bunge? Wewe nani unaenda kutoa mswada bungeni? Yaani wewe nani unaenda kuahirisha bunge pale? Na mimi hoja ziko wazi tu. Wao wanataka tuwe na wabunge 740. Wabunge 740 wa Tanzania wenzangu. Maana yake ile jengo la bunge kwanza lazima livunjwe. Tujenge jengo jipya. Hivi kwa sasa tunahitaji kujenga jengo jipya la bunge ili wakakae watu mle ndani. Alafu wengine wanakaa wanasinzia. Ndio nataka hilo. Yaani tuongeze watu wa kwenda kulala mle ndani. Haya. Na sasa hivi tu unaona watu wanapambana, dakika za kuongea ni chache. Ukipeleka watu 740 watakuwa wanaongeaje mle ndani? Alafu anaolipa mshahara ni nani? Yaani wewe baadaye tutafute namna wewe uwe na maisha bora, uongezewe biashara, uwe na mkopo, ufanye nini? Tupunguze interest rate, vijana wapate ajira, tukawarundike tu wale watu wakukaa kule wamekaa wameandika nini, wamevaa tai kweli. Hasa hoja tulizonazo kati ya sisi CCM na wenzetu ndio hizo. Nikasema kabla mjawapeleka watu kule, tukae kwenye meza, fanye mdahalo, Watanzania wasikie ili wafanye maamuzi. Wanaenda kwenye mdahalo au wanaenda kujenga uchumi wa nchi yao? Wakwambia yale mapendekezo yote yaliyotolewa yamepuuzwa. Sio kweli. Hata sasa ni mwendelezo wa mapendekezo. Kwa hiyo ningetamani sana tutapata tu muda. Hili jambo mimi nitalipatia tu muda kwa sababu sasa hivi chama kiko busy na mambo mengi. Tumempokea katibu mkuu wetu. Tunataka tumpokee hapa afisi kuu Zanzibar, tunataka tumpokee Dar es Salaam pale Lumumba, tunataka tuandae mapokezi makubwa pale Dodoma, alafu tumpe nafasi ya kujenga secretariat na chama chetu. Na sisi tunataka tunaonyesha kwamba kazi yetu sisi kutoa uongozi. Kazi yetu ni kutoa uongozi. Na mabadiliko yaliyofanyika jana, najua wale ndugu zetu homa imekuwa kubwa zaidi. Yuko vyama vingine rafiki vitakuwa na homa kubwa sana kumwona Dr. Emmanuel Nchimbi amekaa kwenye kiti anaongoza jahazi la utendaji wa Chama cha Mapinduzi, kwao ni pigo jingine kubwa. Kwa hiyo swala la ndugu zangu la rafiki zangu wale tutaipatia wakati mwafaka tu. Lakini habari ya leo mahususi ni kuambia ndugu zetu Watanzania wenzetu, hasa wana Unguja na viunga vyake, tujitokeze kwa wingi kumlaki mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia katika ziara yake ya hii mikoa minne ambayo nimeshaitaja: Unguja Kaskazini, nimeshataja Kusini Unguja, hapa hapa mjini tulipo, lakini pamoja na Magharibi. Na ni ziara ya siku mbili kama nilivyosema, kuanzia kesho asubuhi. Kwa hiyo ni muhimu tukashiriki, na ni fursa pia, bado nasema kwamba ni fursa pia rais na mwenyekiti wetu wa chama anapotutembelea mahala, hata kama kuna jambo tukilihitaji kuliomba, basi tupata nafasi ya kufanya nini, ya kuliomba. Na nyinyi mnafahamu mashirikiano makubwa alionayo yeye na makamu mwenyekiti wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kaka yetu Dr. Mwinyi, na kuhakikisha kwamba maendeleo yanawagusa na kuwafikia wananchi wote. Na imani maswali yameisha, si ndio?
Naitwa Rashid, natokea Wasafi. Swali la kwanza nilitaka kujua tu utaratibu kwa waandishi utakuwaje kwa ratiba hizo mbili, kwa sababu ni ratiba maalum na yupo kiongozi mkuu wa taifa. Labda utaratibu ukoje kwa ushiriki wetu?
Mlioshiriki leo hapa tutafanya mpango kwa sababu wasaidizi wangu wapo. Alafu jioni kabla saa 12 tutaandaa utaratibu mzuri na tutaweza kuwafikishia. Tutafurahi pia tukishiriki pamoja.
Swali la pili, hapa visiwani Zanzibar chama kikuu cha upinzani ni ACT Wazalendo, na chama cha ACT tumeona kupitia mikutano yake mara kadhaa wamekuwa wakibeza juu ya harakati mbalimbali za maendeleo zinazofanywa.
Hapo ni sera mbili tofauti za elimu. Sasa mfano huo huo tufanye kwamba ni sera nayo. Hivi inaingia kweli kwenye ufahamu wako ya kwamba maji yamekatika? Anatokea mtu anasema maji yanakatika, mkichagua mimi hata katika. Sisi kwetu kama chama tunachukua kama taarifa. Bana, Kisiwandui maji yamefanya nini? Yamekatika. Msimamizi wa maji Kisiwandui ni nani? Ni Bwana MAKONDA. Mpigieni simu, anapigiwa simu. Bwana MAKONDA, nataka maji kule. Kwa nini maji yanakatika? Anaenda anaunganisha maji. Sasa hiki chama kitakuwepo tena? Maana sisi katupa taarifa na kupitia hizo taarifa tumefanya nini? Kazi. Kwa sisi hatuna sababu, na mimi nawaambia hii kwa upana mkubwa sana. CCM haina sababu ya kuwa na ugomvi na chama chochote hapa Tanzania. Hatuna sababu. Tena tuwapendeni, iwe ni ACT, iwe ni Chadema, ni tuwapendeni. Kwa nini tuwapende? Kwa sababu wanatusaidia kuongoza nchi, wao hawana mpango wa kuongoza nchi. Sisi kama umeelewa vizuri. Wanatusaidia kufanya nini? Yaani wao ni kama jicho letu kutuambia jamani, barabara fulani haipitiki. Bashungwa, hebu kimbia kule. Kwa nini barabara haipitiki? Bashungwa anaenda anakesha kuanzia usiku kucha mpaka asubuhi, barabara inafanya nini? Inapitika, kazi imekwisha. Sasa una haja ya kumchukia huyo mtu kweli? Kwa swala la kwamba wanasema nini, wataweza kusema chochote kile. Kwa mfano wakisema kwamba hii jambo halifuati utaratibu, kazi yetu sisi ni kuangalia kweli jamani, hatufuati utaratibu. Tunafuatilia pale, tukigundua kuna mtu ni kweli anakosa, hafuati utaratibu, anachukuliwa hatua. Ndio maana kuna tume ya maadili, ndio maana kuna TAKUKURU, ndio maana kuna CAG, ndio maana kuna nani. Sasa tunatumia vile vyombo kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Ndugu yangu.
Kulikuwa kuna kauli kadhaa hivi karibuni za vyama vya ACT kwa upande wa Zanzibar. Walikuwa wanajaribu kusema kwamba CCM Zanzibar haikuwahi kushinda. Wewe kama haikuwahi kushinda Zanzibar.
Hai?
Wewe kama mkongwe hapa Tanzania kwenye masuala haya pia ya siasa, unazungumziaje kauli kama hizi ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi wa juu wa chama cha ACT hapa Zanzibar?
Unajua haya maswali ni mazuri sana. Na faida ya maswali ni kujua tu wenzetu wanasema nini. Na nimesema wakisema wewe hufai, kazi yako ni kujustify unafaa kwa kiwango gani. Sio, unaelewa vizuri? Maanake wakisema hujashinda, kazi yako wewe ni kuwaonyesha kazi uliochaguliwa kufanya unaifanya. Sababu kushinda sio tu kwamba kukaa pale. Unajua watu hawachagui mtu au dini au kabila au umri. Kuna mambo yanayowasibu wananchi, wanatafuta chama au sera zinazoweza kuyabadilisha yale mambo kuwa fursa. Mfano mathalan, inawezekana sio mfano sahihi sana, lakini nakupa tu kama mfano. Kwa mfano uwanja wetu wa Amani ulivyokuwa, watu wa michezo inawezekana kwa wakipita wasema bana, tungekuwa na uwanja mzuri hapa, tungeweza kuvutia hata watu wa kitalii wakija wanacheza na mpira, tungeweza kuleta timu kubwa zikaja hapa nchini. Maana yake nini? Ndani yao walikuwa wanatamani kumpata kiongozi anayeweza kubadilisha na kuipa heshima sekta ya michezo. Leo ule uwanja, hata sherehe za Mapinduzi au ilipokuwepo mechi kati ya Simba na Mlandege, tumejaa mle ndani, tumefurahia mafataki pale, tumeona kama vile uko ukiingia mle ndani shehe, unaona kama uko Ulaya. Yaani ile taa zile nini usiku, yani hata maumivu fulani mengine yanapungua. Ila tu kifungwa kama ilivyotoka kwa wenzetu tukaondoka bila kombe, ni hivyo maumivu yanakuwepo, lakini ile mandhari yenyewe unatamani, kwa sababu haya mambo tunakaa kuiongelea kwenye TV tu. Sasa ni hivyo hivyo, kuna watu wanatamani barabara zao zipitike. Kuna watu wanatamani akienda hospitali apate dawa. Hatamani kabila, hatamani dini, hatamani mtu wa kanda fulani. Anataka kiongozi anayeweza kutatua zile changamoto zake. Kwa hiyo tunapochaguliwa, jukumu letu kama chama ni kusimamia hao waliounda serikali au wale tuliowaundia serikali au wale tulioamini ya kwamba wanaweza kufanya hiyo kazi. Alafu wakienda kule wakiyafanya inakuwa jambo jema.
Sasa hivi unaona ujenzi wa hospitali katika sio Unguja, sio Pemba. Unaona ujenzi wa bandari. Kwa mfano wale wafanyabiashara waliokuwa wanaleta mizigo inakwama bandarini muda mrefu. Mpango wa kujenga bandari nyingine kubwa ya mizigo. Unaweza kuona namna gani wanaona furaha yao kwamba angalau tutachukua muda mfupi kutoa mzigo wetu wapi? Bandarini. Kwa hayo ndio wanafanya watu wachague. Hasa akitokea mtu anasema kwamba hamkushinda, mwambie sawa. Wewe waeleze wananchi nini utawafanyia ili uweze kuchaguliwa. Sababu uchaguzi shehe upo unaendelea tu. 2025 kuna uchaguzi. 2030 kuna uchaguzi. Yaani ni mwendelezo tu. Kwa hiyo ni namna ya kujenga tu hoja. Lakini pia unataka useme nini kwa mfano? Wewe jipe picha ungekuwa upinzani, ungesema nini? Unaitwa mpinzani. Ungeunga mkono kinachofanywa? Sio wewe fanya hivyo kwenye chama afu uone kama utabaki. Nafikiri tumemaliza eh? Habari yetu kama chama ni ziara ya mwenyekiti wetu. Sawa mzee Faruk? Mabruki. Hatuliheshimu tu, ni ngumu sana kuchukua kombe mbele ya mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.